Na mtazamaji, katika makala yetu ya Ifahamu China siku ya leo tunaangazia shughuli za uhifadhi wa mazingira nchini China zinavyopata mwamko mpya katika mbuga ya wanyamapori. Tazama.
Za wanyama za China zimekuwa na jukumu muhimu katika ufufuaji wa bioanuwai na ulinzi wa ikolojia tangu kuanzishwa kwake miaka 2 iliyopita, huku idadi ya spishi adimu za wanyama porini zikishuhudia ukuaji mkubwa kutokana na juhudi za hivi karibuni katika mbuga hizo. Mnamo Oktoba mwaka 2021, China ilianzisha kundi la kwanza la mbuga za kitaifa na eneo la ardhi lililohifadhiwa lenye jumla ya kilomita za mraba 230,000. Mbuga hizo ambazo ni pamoja na mbuga ya kitaifa ya Sanjianguan, hifadhi ya kitaifa ya Panda, mbuga ya kitaifa Chuimilia, mbuga ya kitaifa Hainan na mbuga ya kitaifa ya Wuyishan ni makazi ya karibu asilimia 30 ya wanyamapori muhimu wanaopatikana duniani walioko nchini China. Mbuga kubwa zaidi nchini humo ni hifadhi ya wanyamapori ya Sanjianguan ambayo ina ukubwa zaidi ya kilomita za mraba 190,000 katika mkoa wa Qinghai ulioko kaskazini magharibi mwa China, ikichukua zaidi ya asilimia 33 ya eneo lote la mbuga za wanyama. Mbuga ya kitaifa ya Giant Panda ambayo inazunguka mkoa wa Sichuan kusini magharibi na mikoa ya Gansu na Shaanxi kaskazini magharibi ya China. Zaidi ya asilimia 70 ya panda mwitu wako chini ya ulinzi mzuri. Wakati huo huo, mbuga ya kitaifa ya Wuyishan ambayo inazunguka mikoa ya mashariki ya Fujian na Jiangxi pia imeshuhudia ongezeko la aina 17 mpya za wanyamapori. Kuanzia mwaka 2015, China ilizindua mbuga 10 za majaribio kwa malengo ya kulinda mazingira asilia na viumbe hai. Mwezi Disemba mwaka jana, China ilichukua hatua nyingine kwa kuweka mpango unaotarajia kuundwa kwa mfumo mkubwa zaidi wa hifadhi za taifa ifikapo mwaka 2035.
7.5亿元的生态保护资金，开展了 草原、森林、湿地、荒漠生 态系统和生物多样性的保护与修复。
Tangu kuanzishwa rasmi kwa hifadhi hii ya wanyamapori, tumewekeza yuan milioni 750 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 102 katika ulinzi wa ekolojia ili kulinda na kurejesha nyasi, misitu, ardhi oevu, mazingira ya jangwa na viumbe hai.
根 据 目前的评估，我们园区内 水源涵养量 年均增 幅在 6% 以上，野生动 物的种群数量明显的 增多。
Kulingana na tathmini ya sasa, uhifadhi wa maji katika mbuga imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 6 kila mwaka na idadi ya wanyamapori nayo imeendelea kupanda.